Mwanamichezo kokote pale ulipo, karibu mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko na shabiki hapa wa Young Africans, shabiki ambaye kalibeba kapu la pointi 3 muhimu. Nitakuwa naye hapa kuzungumza naye mengi zaidi kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Kaka kwema?
Alafu hujalimalizia vizuri, sio shabiki tu na ni mwanachama.
Kindaki ndaki.
Mwanachama nazungumzia ambaye mlipaji wa ada kila wakati, yaani ikitokea tu msimu umefika kulipia ada, mimi nishalipa. Ndio maana mpaka sasa hivi unaliona kapu na ujumbe kabisa, kadi bila malipo ni mzigo, yaani mchongo, mwananchi jisajili, ili tuonekane na wananchi kweli na tunazipenda au tunavipenda vilabu vyetu. Msingi kujisajili, jisajili, lipia ada yako wanachama Yanga, ili tuweze kuendeleza timu yetu vizuri na kuwa katika ubora mzuri ambao kila sasa mwananchi na mwana Yanga anajipiga kifuani, anajua tarehe 8 tu mtu ameenda kukaa. Na kikweli kashaka, yani ataka asitaki atajua yeye apigwe vipi, kama itawezekana Chasambi ajiweke fresh tu.
Jumamosi hiyo.
Maana ataki asitaki, maana Jumamosi mtu kashakula.
Sasa hivi Simba imejipata kweli kweli, kuna Mpanzu pale naye yuko moto kweli kweli.
Unajua sasa hivi hatutaki kucheza na watu waliojipata. Tunataka kucheza na watu ambao wameshajipata, sio kwamba wametaka kujipata, wanajipata jipata, yani hawaeleweki katika msimamo upi. Tunataka kucheza na watu ambao wana utimamu kabisa, najua kabisa tuko vizuri, tunaenda kushindana na timu ambayo iko vizuri, tunaenda kupambana na timu ambayo ni bora na ni mabingwa mara 3 mfululizo. Na ni mabingwa wa FA ambao sasa hivi inaitwa CRDB.
Kwenye msimamo wa ligi mko nafasi ya kwanza pale mpaka hivi sasa alama ni 4 tu ambazo mmepishana. Simba na yeye anaitaka mchezo huu akidai kwamba ni safari yake ya kwenda kuchukua ubingwa msimu huu.
Ndio maana kapu la point 3 sasa hivi nimekuwa kama afanda. Hoja niona. Hebu niangalie vizuri kwanza.
Nakuona una
Nipo kama afanda kwa sababu nazilinda zile pointi. Nailinda yangu Yanga.
na unaiona kabisa Jumamosi pointi 3 zinaingia.
Kabisa, hazina wasiwasi, ziko vizuri na si mashabiki tuko vizuri sana tu kutoa ujumbe na kuwapa ambao wako nyumbani kwamba mechi ya tarehe 8 kwa mwananchi wa aina yoyote wa Yanga, mpenzi wa Yanga, mshabiki, mwanachama, hiyo mechi sio kustahili kukaa nyumbani. Hiyo mechi yani hiyo ni gusa, achia, twende kwa Mkapa. Kule sasa ndo kutakutokea jambo sasa ambalo lile ni la furaha, maana tarehe 8 siku ya kina mama, tutaheshimisha sana mama zetu.
Kuna salamu zimeanza kutumwa kule kwa Yanga Princess ambapo kuna mwewe ameonekana. Simba wakidai ndo salamu zimeanza mapema.
Dua za kuku hazimpati mwewe, si ndio? Na niseme yule mwewe sasa hawezi kumshika Yanga hata siku moja. Yaani yale pale ni kujifurahisha. Yaani ukizungumzia lile jambo lilotokea, wapo wanajua zaidi ya hayo. Wapo wanajua zaidi ya hayo. Ile imetembea, imeondoka na nini? Jipsi, bipsi ya mchezaji.
Bips ya mchezaji.
Sasa kuna mtu ipo siku atameza filimbi uwanjani. Sina kwambia. Kuna mtu siku atameza filimbi uwanjani.
Leo ametangazwa refari wa mchezo wa dabi ya Kariakoo Ahmed Arajiga. Nimeona mashabiki wengi wa Young Africans wamemfurahia na wewe ukiwemo, au?
Sio kufurahia. Tunaangalia nini misimamo ya refa iko vipi. Arajiga hataki kuzingua. Yaani Arajiga alikuwa yuko kama Ramadhani Kayoko. Unajua Ramadhani Kayoko sema kadi nazo yeye akichezesha kadi zinazidi. Sasa hivi tulitaka tu tunampa zile kadi za Yanga. Maana sasa hata zile kadi hizo nazo zinakuwa ndogo. Yule pale takia tu tunamchukulia mfuko tunamwekea pembeni anatembea na kadi. Arajiga anajua nini anachokifanya. Na Arajiga ni refari mzuri sana. Nadhani hata katika orodha wale watu ambao walienda kusomea ile VAR yupo. Kwa hiyo sio jambo dogo mpaka TFF kuchukua na kuamini kwenda kupeleka kasomee ngazi fulani ili baadaye uwe na elimu ya kwamba hichi ninachoenda kukifanya nikifanye kwa kitu ambacho baadaye kinijengee mimi kwanza brand nzuri na nifike mbali na hapo. Kwa sababu mimi napenda marefari wetu wa Bongo. Siku moja naona akichezesha mechi za kafu. Yani zimetokea AFCON wanaitwa, zimetokea mechi yani za nje wakiitwa, sio ndani tu. Mimi nanuma sana kuona marefari wetu wanaishia hapa. Mimi nahitaji wafike mbali kama vilabu vyetu vinavyofika mbali. Kwanza nipongeze wale Skalia ndani Ya uongozi wake huu tumeona maendeleo mengi tumepata. Yanga tumefika mpaka fainali shirikisho ambalo sasa hivi wale wanaocheza kafu unaona kama naenda kulibadilisha jina itaitwa kombe la mishangazi ambao wanashiriki wale, na nahisi wanafikiria kulifuta kwa sababu halina hadhi ya kuitwa.
Na wanasema kabla ya kulifuta wawe tayari wamesharudi na kombe.
Mimi nakwambia klabu pekee ambayo itawahi kuleta kombe la klabu bingwa ni Yanga peke yake. Na huyu ni mjukuu wa mwaka robo, ataishia robo tu. Simba atoboi.
Ameongoza kundi na tayari ameshapangiwa na Almasi.
Simba atoboi. Simba atoboi, mimi nakupa matokeo. Alafu takuja kunitafuta kama mzee kapu la point 3.
Kikosi chake umekiona, lakini kuna Ateba pale
Kuna kikosi cha zimamoto na kuna kikosi cha uokoaji na kuna kikosi cha ulinzi shirikishi. Sasa sijui kikosi kipi
cha mnyama.
cha mnyama. Kile nakiona kama kikosi cha ulinzi shirikishi ambayo wanatembea kimafungu mafungu mpaka sasa hivi hajaeleweka kwa vipi. Ila kingekuwa kikosi cha zimamoto, wanajeshi Yanga, da Yanga Africans, ningekwambia kombe linaleta hili. Ila kwa wale pale sioni kufika mbali, wanaishia hapo sababu ni kikosi cha ulinzi shirikishi ambao wanatembea ni mtaa tu mtaa, hawavuki mtaa mwingine. Ni mtaa tu mtaa, hawavuki upande mwingine, wanarudi huko
Na ukikitazama kikosi cha Simba mpaka hivi sasa, na imani umeshuhudia mechi zake nyingi, kuna mchezaji yote ambaye ukimwangalia pale Simba anaweza akaanza kwenye kikosi cha Yanga
pale. Hamna.
yoyote?
Hamna.
Ukiangalia kwa jicho la tatu,
Hamna. Weka angalau kwanza umemwona?
Mkangalo.
Jonathan, umemwona? Pasi ilitoka Bujumbura ikaenda Kongo. Imetoka Kongo karudi Burkina Faso. Burkina Faso tayari goli. Kashakuwa mpya yule sasa hivi. Aziki kama mwepesi sasa. Sasa hivi wao wachague. Kwa hicho kikosi kinaambia niangalie pale wa kumchukua Simba kumleta Yanga kwa sasa hivi. Bado subiri kwanza mpaka ligi iishe.
Kwa sasa hivi bado
Bado kabisa. Sio ni kikosi pale, wale wanatengeneza timu na hatutaki. Maana sasa hivi wana kauli. Sasa hivi wanakuambia tuna kikosi bora, kikosi kizuri.
vijana
Vijana. Ila vijana hao hao walicheza na mababu wa mwaka 1935. Vijana hao hao wakachemka. Wakaona mababu wamepelekea moto sana, wameona jiweke. Kijili unamkumbuka?
kabla hawajajipata sasa hao.
Kijili unamkumbuka?
Namkumbuka vizuri.
Si vijana hao hao? Ehe. Na vijana hao hao juzi hapo umeona na Singida ilikuwa Big Star.
Na Azam.
Big Star, mbona kimbia?
Ilikuwa ni Big Star.
Kuna Big Star hapa. Vijana hao hao wamepelekewa moto, mwisho wa siku Chasambi kajiweka.
Hiyo ilikuwa ni Fountain Gate.
Ilikuwa Fountain Gate, kumbe unakumbuka sasa. Vijana hao hao na vijana hao hao wamefanywa sabu na Azam juzi kati, umeona wamezidiwa hao vijana.
Lakini walisema hii mechi ilikuwa wanashinda, ni vile tu ilikuwa upande wao.
Wameshinda njaa. Wameshinda nini zaidi ya kushinda njaa? Wameshinda njaa, na tarehe 8 ndo tunaenda kuambia kabisa nyie, mtoto mdogo halali na hela. Mtoto mdogo analala na nepi yake ni nepi tu.
Wanasema sasa hivi wamejipata, wachezaji wao ni vijana, ila kwa Yanga kuna maveterani.
Mimi naomba mimi kwa kocha wangu, sikulazimishi wewe, naomba mimi kwa kocha wangu kama itawezekana tarehe 8 aingie nani mtoto huyu Mwenda, amwanzishe na Mkude, si ndo maveterani hao, amwanzishe Mkude, amweke na Chama, alafu kwingine ndo ajaze nafasi anazoziona yeye.
Wamesema lakini Israel Mwenda hawezi kumkaba Mpanzu.
Kuna Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mimi naonea huruma maana naona kinachoenda kuwatokea. Israel Mwenda anaweza akafunga goli.
Mwenda
Mwenda anaweza akachapa goli mechi. Na ninavyokuambia Chama lazima aweke goli.
Chama huyo.
Chama anaweka goli.
Kuna Kibu kule, lakini umhofia ambaye akikutana na Yanga oga anasumbua sana.
Msimu mzima ana magoli mangapi?
Hajafunga. Ila akikutana na Yanga oga lazima afunge.
Dube alikuwa anamsema muuliza magoli mangapi. Alafu kaniletea ambao hao kina nani wanawajua wao wana sijui hawa magoli mengi ya penati, yaani vitu ambavyo vya mchongo mchongo tuvielewi vinaendaje, magoli yanapatikana vipi yani. Sisi tuna vijana ambao wanaofanya kazi, au tuseme kwa lugha yao wanasema wao mababu. Tuna mababu ambao wanajua nini ubora kwa watunza wao. Najua babu ukiwa bora, babu unaweza ukawa babu lakini ukawa ni bora kwa kumtunza bibi. Kwa hiyo sisi ni mababu au mabibi. Jumamosi Tutawatunza vizuri kwa sababu sisi tunajua jinsi gani ya kulea. Na asishindane na sisi. Yaani yule pale anakuja kushindana na mtu mwenye nyumba, alikuwa yeye bado mpangaji.
Wofi, lakini sasa hivi Kiafrika ni klabu iko nafasi ya 6 sasa hivi. Simba.
Nani?
Simba iko nafasi ya 6 Afrika, klabu bora.
Kwa lipi kwanza? Unajua mimi nashangaa kwa lipi?
Shirikisho anaongoza kundi, lakini ameongoza na tayari amepangiwa.
Shirikisho la ulinzi shirikishi au shirikisho lipi?
Kombe la shirikisho Afrika.
Mimi najua kombe la mishangazi. Hamna kombe la shirikisho sasa hivi.
Tayari amefika robo, nyinyi mmetoka lakini.
Sisi hakika nadhani uliona mechi iliyopigwa hapa na semaje, sijui asemaje? MC aje. Ilikuwa kivumbi na jasho. Kivumbi? Tumetoka kweli, hakuna mwana Yanga ambaye ametoka ananuna. Kama ingekuwa ametoka wao angetoka anapigana makofi. Nadhani mmesahau ilikuwa mechi gani ile walishika mawe au hizo clip hamzichukuaje? Inabidi mwe katika watu wa matukio, mwe mnajitahidi kuwa mnakimbilia sehemu ambayo mnaona Simba wamezidiwa, mnakimbizia maiki. Wale wakizidiwa babu wanashikaga mawe. Hiyo zana sisi Yanga hatuna. Tumetoka tumepiga makofi kwa sababu tumetoka kijeshi kiume. Tumepambana na kweli nafasi tumeiona. Tumeenda kumpiga Mazembe kwao. Tumekuja tumeenda kumpiga Al Hilal kwake. Tumekuja hapa tumemgonga tena Mazembe. Tunakuja kuitafuta mechi hii tu moja isemaje Mungu sasa maana kwa bahati yetu kasema leo furaha nyie mliokuwa nayo, ngoja tuhamishie labda upande wa pili wanaojenga timu tuone wataishia kujenga kibanda, watajenga timu. Mimi natarajia wanajenga kibanda, Sio timu.
sio timu.
Kama alivyojenga kile shamba la matikiti kule. Wameliacha sasa hivi wanafugia kuku na sasa hivi wameanza na kilimo cha bustani ya mahindi. Maana matikiti msimu huu jua kali sana. Wameshindwa kulima maji ukame. Sasa hivi wameanza kulima nyanya huko. Kwa hiyo mimi natarajia mechi ya Jumamosi, mashabiki wanachama wote wa Yanga, amkeni kifua mbele, njooni uwanjani, usikae nyumbani. Mechi ni saa 1. Muda wote tushafuturu.
Wasiogope lolote.
Muda wote tushafuturu, tumeshiba. Waje kuangalia mechi inaenda kuchezwa, Young Africans ambao walio timamu na watu ambao sasa hivi wanatembea na beji zao za vilevi. Unajua kinachowaponza ulevi.
Ipi hiyo?
Kinachowaponza ulevi, sitaki kutaja.
Kina nani sasa wanalewa?
Kwani wanatulipa? Wewe angalia nembo yao huku. Ile ndio inawaponza.
Ipi hiyo?
Ulevi. Wewe umeambia ni hatari kwa afya yako, alafu wewe tena unatia begani. Kwani usichukue hata jibusti?
Mimi nikushukuru sana.
Kishambo nisamee Kishamba.
Nikushukuru sana. Huyo ni shabiki na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Young Africans. Tumemsikia hapa akizungumza mengi zaidi kuhusiana na klabu yake, hususan wanasema wanaenda kuchukua pointi 3 muhimu kwenye mchezo dhidi ya Simba. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera alikuwepo director Moji.